Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa katika chaneli hii, nikukaribisha sana ndugu katika Kristo, upo mahali sahihi. Chaneli hii ina mafunzo, ina mafunuo mbalimbali na vile vile ina maonyo ambayo yote yatakusaidia kufua vazi lako na kujiandaa katika unyakuo. Sasa leo nina ujumbe mwingine ambao Bwana amenipa kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Pasipo kupoteza wakati, tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutumia kinywa hichi kama alivyokusudia, pasipo kuongeza wala kupunguza neno lolote. Baba yetu, Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako Baba. Tazama umetukusanya mahali hapa kama ulivyokusudia. Sifa, heshima na utukufu tunazirudisha kwako. Tunasema asante Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ujumbe huu, na tunakuinua Mungu mwenye nguvu. Tunaishusha miungu yote mingine, maana ni takataka, tunaikanyaga, haina maana yoyote kwetu. Tazama Bwana majeshi, tunamkaribisha Roho Mtakatifu akapate kutuelekeza ule ujumbe sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu, tazama tunaomba ulinzi wako, naitoa damu yako takatifu, nafunika akili ya kila mmoja anayesikia, pia najifunika hata mimi katika jina Yesu Kristo. Nafunika pia ujumbe mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mungu mwenye nguvu, kwa damu yako takatifu nafunga kila milango ya uovu na kugongea muhuri wa Roho Mtakatifu. Ni katika jina Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Ndugu katika Kristo, Bwana Yesu amenipa ujumbe huu ambao unatoka katika Mathayo Mtakatifu ile sura ya 21 kuanzia mstari wa 6 mpaka 12. Pia nikapewa na Hesabu ile sura ya 19 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Hivyo basi ukipata muda utapitia hayo maandiko matakatifu na Roho Mtakatifu akushuhudie zaidi ya haya ambayo nimeambiwa. Tutaanza na hayo maandiko matakatifu ya Mathayo ambayo Roho Mtakatifu akawa anasema kwamba unapomtumikia Mungu lazima ufanye kama Roho Mtakatifu anavyokuagiza. Kuwa makini na chombo unachopanda katika safari yako ya wokovu. Kuwa makini na mahali yanapotumika mavazi yako. Kuwa makini na yule anaendesha iko chombo. Kuwa makini na matendo yako na mahali unapoyafanya. Chochote unachofanya ufanye kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu mkuu ajitwalie utukufu, na hapo ndipo utakapobarikiwa. Na hapo ndipo Bwana ataachilia kibali na watajua kuwa kweli umeitwa na Bwana Yesu Kristo. Katika kusanyiko takatifu la Mungu, Bwana Yesu Kristo atawaondoa wote mnaofanya kinyume na mapenzi yake. Huo ndio ujumbe niliopata kupewa kupitia hayo maandiko. Nilipokuja katika Hesabu 23, Hesabu ile kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6, ile sura 19, Roho Mtakatifu akawa anasema kwamba unapopeleka chochote kwa watumishi wa Mungu, fanya ndani ya mipaka aliyoiweka Mungu. Hakikisha umechaguliwa na Bwana Yesu kuyafanya hayo. Maelekezo unayopewa ni agano, na kuna madhabahu ambayo unafungamanishwa nayo. Hakikisha umepewa kibali na Bwana kupeleka sadaka mahali fulani. Kuwa makini na unachoshika mkononi mwako kama sadaka. Hakikisha unapeleka mahali palipokubaliwa. Amen. Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, ninasema asante kwa Roho wako Mtakatifu kwa kuniwezesha kufikisha ujumbe huu kama ulivyokusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo na ufunga kwa damu ya Yesu na kugongea muhuri wa Roho Mtakatifu, nimeomba nikiamini, amen.